Alipigana vita ya kwanza akashinda, malipo akampa mwanamke. Mwaka mwingine ulipotokea kuna vita, wakamtuma tena jamaa kaenda kapigana vita akashinda, wakampa mwanamke na eneo la kukaa. Mwaka mwingine tena. Kwa hiyo huyu mwanzilishi wa ukoo wetu sisi, huyu Mpoma, alipigana vita mara 8 na alishinda mara 8, alilipwa wanawake 8. Sasa tunataka kuelewa asili yetu ni hii, kwamba unahitaji kupigana vita na kutumia nguvu kubwa sana kushinda vita, lakini mwisho malipo utatakiwa kupewa mke. Kwa hiyo misingi ya akina Mpoma ni zinaa. Ni mapigano ambayo ukipigana ukishinda hauna reward nyingine ya thamani utakayopewa isipokuwa utapewa mrembo. Kwa hiyo huyu jamaa akajikuta amezaa watoto wengi sana, na kwa sababu amezaa watoto kwa kupewa zawadi, hakuwa anafuatilia familia yake. Na moja ya sifa ya kina Kyando huwa hatufuatilia. Kwa hiyo mimi Brown niko Iringa, nazaa watoto, hawana haja ya kukutana watoto wa kaka zangu na dada zangu. Kwa hiyo mimi nitaenda na kizazi changu na wao wanaenda na kizazi chao. Ni mimi nimefanikiwa kwenye hii asili kuanza kuunganisha ukoo. Kwa sababu huyu mzee alikuwa anapigana vita, asili yake ilikuwa ni asili ya miungu. Kwa hiyo alipigana vita kwa nguvu za giza. Kwa hiyo kwetu sisi unapozaliwa unakabidhiwa kwa mashetani. Kwa asili yetu maana yake ni nini? Sisi haturuhusiwi kula tonge la kwanza, haturuhusiwi kula mawindo ya kwanza, haturuhusiwi kutumia mapato ya kwanza. Sisi hatufundishwi kutoa sadaka. Kwa sababu sisi hata nikija kwako nikiwa sijaokoka, ukinipa chakula mezani nitafanya inavyowezekana, lile tonge la kwanza lazima lidondoke, kwa sababu lazima wazee wale kabla mimi sija. Mimi nimeanza kuwinda ndege nikiwa mdogo wa miaka kama 9, 8. Unapewa kabisa maelekezo nyumbani, siku ukipata ndege wa kwanza mlete, na akiletwa unasafiri kwenda kumpelekea yule kiongozi mkuu wa ukoo. Na wakati huo mimi nilipeleka kwa anko, na anapokea, anatengeneza moto hapo jikoni, halafu anamwandaa yule mnyama au huyo ndege. Anapomwandaa akishakuwa tayari anakaa chini, halafu anasema wazee, mtoto amekuja. Na ameenda alikoenda, amewinda, amepata mawindo. Nimekuja niwaambie ameleta. Anakata nusu ya kile kitoweo, atachimba kwenye ardhi, atafukia, na yeye atakuwa amekaa amenyosha miguu kwenye ardhi. Akiwa amenyosha hiyo miguu, ataketi, atakula hicho kitoweo akiwa hapo chini, na hakitatupwa chochote. Halafu atakwambia nenda, wazee wamepokea, umetofautishwa na wengine. Nisikilize, na ilikuwa ina apply. Ilikuwa tukienda kuwinda ndege, mimi kurudi na ndege 200 ni kawaida, wakati wenzangu watarudi na 10, 20. Nini kilichoko? Miungu ya asili ya vizazi imepewa heshima, na Mungu alishasema malimbuko, kila kizaliwacho cha kwanza huwa ni cha kwake. Sasa nisikilize, kwa nini asili ya kuzaliwa kwako ina nguvu kuliko asili ya kuumbwa kwako? Nilieleza jana nikasema Mwanzo 1:26-27, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wakati Mungu anaumba mtu, nilikwambia anapoumba alisema kwa mfano wetu. Nikasema Mungu ni roho, anapoumba aliumba mtu ambaye ni roho. Kwa hiyo sisi ni mfano wa Mungu kiroho, lakini kwa sura yetu. Sura ya Mungu ni tabia. Tabia ya Mungu ya asili ni utakatifu. Tuliumbwa tuwe watakatifu.
Yesu akaja akasema, si kila aniitaye Bwana Bwana, ila ni yule ayatendaye mapenzi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye hiyo Mathayo 7:21, 22 inazungumzia sifa. Kwa hiyo issue sio kwamba unatumiwa kwa miujiza. Unatumiwa kwa miujiza ukiwa unafanana na nani? Kwa hiyo nikasema lazima kanisa tuweze kuelewa kwa asili sisi tuliumbwa kuwa miungu. Hatukuumbwa kuwa watu. Tulichukua ubinadamu kwenye udongo. Angalia kitabu hicho cha Mwanzo 2:7. Biblia inaweka wazi, anasema akafanyeza mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo udongo ulipoumbwa haukuwa na thamani. Ili udongo upokee uhai, ilitakiwa Mungu aingize uungu wake kwenye ule udongo alioumba. Alipopuliza pumzi, mtu wa mbinguni akaingia kwenye udongo, udongo ukawa nafsi hai. Kwa hiyo tukaitwa wanadamu. Neno wanadamu linatokana na lugha ya Kiebrania. Kwa Kiebrania Adamu limetokana na neno Adama, likiwa na maana mwana wa udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu ni Adama, maana yake mwana wa udongo. Ndio maana Mwanzo 3:19 Mungu anamwambia Adamu, wewe u mavumbi na mavumbini utarudi, kwa sababu mzazi wa mwili ni udongo. Kwa hiyo mwanadamu ametoka katika udongo, na mwisho wa maisha ya dunia udongo utarudia nini? Utarudia udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio maana tunataka kuelewa, Biblia inasema mwili utarudia mavumbi, lakini roho itamrudia nani? Mwenyezi. Kwa sababu roho ya mwanadamu kwa asili ni roho ya Mungu. Yenyewe ina umilele, haina umauti. Ndio maana watakao kwenda jehanamu watakuwa jehanamu milele, na wale watakao muona Mungu watakuwa pamoja na Bwana kwa muda gani? Milele. Kitakachomuona Mungu ni roho. Na Biblia inasema tutavikwa miili mipya. Hiyo ni miili ya asili ya roho. Lakini kumbuka Biblia inasema Yesu atakapokuja, kabla ya kutunyakua, kufumba na kufumbua, tutabadilishwa kwanza, tufanane na nani? Na yeye. Kisha tutamlaki Kristo wapi? Mawinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninachoomba ukielewe namna asili ya kuumbwa kwako. Kwa nini watu wengi tumekwama na watu wengi wanakwama duniani na wakiwa wameokoka? Wakati Adamu alipokuwa ameumbwa, nilieleza jana, nikasema alikuwa na asili ya Mungu. Mtu mwenye asili ya Mungu huwa haisi chochote cha kimwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, Mungu anatoa maelekezo ya jinsi ya kuishi bustanini na kujihadhari na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 19, Mungu anapima uwezo wa akili ya Adam. Biblia inasema Mungu akaumba wanyama wa kila namna wa mwituni, wanyama wa kufugwa na ndege wa angani, akawaleta kwa Adamu aone atawahitaji. Biblia inasema na kila jina la kiumbe hai aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo Mungu akagundua huyu jamaa akili yake iko sawa. Kwa sababu kwa asili tulipoumbwa kuwa Mungu, tulipewa akili ya Mungu. Sisi hatukuumbwa kuishi kama binadamu. Tuliumbwa kuwaza kama Mungu, kuongea kama Mungu, kuumba kama Mungu, kuendeleza uumbaji kama Mungu. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 32 na mstari wake ule wa 8. Biblia inasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Maana yake wakati anapuliza pumzi iliingia roho ya uhai ambayo ni uhai wa Mungu. Lakini namba 2, aliingiza akili ili tuwaze kama Mungu. Mwanadamu ni mnyama kwa asili ya kuumbwa. Ni mnyama kama ng'ombe, ni mnyama kama mbuzi, Ni mnyama kama nyumbu, ni mnyama kama ngamia. Ila tofauti ya mnyama ng'ombe na mwanadamu ambaye ni mnyama ni akili. Sisi tumetofautishwa na wanyama kwa akili, kwa sababu akili yetu sisi ni akili ya Mungu mwenyewe. Sema amen tena amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nataka uelewe, sisi hatukuumbwa kufanikiwa kwa kwenda shule. Sisi tuliumbwa kufanikiwa kwa sababu tumejazwa akili ya asili ya Mungu. Angalia kitabu cha Kutoka, sura yake ni ile ya 35. Angalia kitabu cha Kutoka, sura yake ni ile ya 31. Kitabu cha Kutoka, Kitabu cha Kutoka, umefika hapo, sura ya 35 kuanzia mstari wa 30 mpaka 35. Kitabu cha Kutoka, nataka nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 hadi 35. Kisha Musa kawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu. Sema amemjaza roho ya Mungu katika hekima. Amemjaza roho ya Mungu katika nini? Hekima. Cha kwanza, amemjaza roho ya Mungu katika hekima na nini? Na akili. Amejaza roho ya Mungu katika hekima, amemjaza roho ya Mungu katika akili, halafu na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Huyu Bezaleli alijazwa Roho Mtakatifu. Hakujazwa ili anene kwa lugha. Alitakiwa kufanya vitu vya ujenzi na kuandaa vitu, vifaa vya hema ya kukutania jangwani. Kwa hiyo ili awe na maono na afanye vitu kwenye viwango Mungu anataka, Biblia inasema Mungu akamfuata Bezaleli, akamjaza roho ya Mungu awe na hekima na akili na apokee ujuzi. Haleluya. Sikia, angalia mstari wa 35. Anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Kwa kuna watu wanazo akili za kuzaliwa na kuna watu wana akili za kimbingu. Mwanadamu anatakiwa kuwa na akili za aina tatu. Mwanadamu anatakiwa kuwa na akili ya Mungu ambayo ni akili inayokuja sana jazwa Roho Mtakatifu. Namba mbili, mwanadamu anatakiwa kuwa na akili ya kurithi ambayo yenyewe anaipokea kwenye DNA ya baba yake na mama yake. Kwenye vinasaba vya baba na mama huwa tunarithi akili. Kwenye eneo hilo huwa nawaambia vijana ambao hawajaoa bado, usioe mwanamke kwa sababu ana umbo zuri. Umbo zuri la mwanamke halitaleta ada ya watoto. Umbo zuri la mwanamke halitajenga nyumba. Umbo zuri la mwanamke halitaleta utajiri. Umbo zuri la mwanamke halitafanya ufikie hatima. Unahitaji mtu ambaye IQ yake, uwezo wa akili uko sawa sawa. Kwa sababu maisha ni akili. Unapoona hili eneo liko hapa, Mungu aliwekeza akili ndani ya mtumishi wake na akaja kuona hii place tuliyoko hapa. Na unapoona hii hema imekaa, ni akili imehusika kuweka haya mazingira hapa. Mungu anapotaka kufanya kazi na mtu, Mungu pamoja kwamba anapenda watu wote, anapenda hata mataila, lakini Mungu hafanyi kazi na mataila. Mungu anaweza asimuite msomi kwenye huduma, lakini Mungu atamwita mtu mwenye akili ambaye hajasoma. Kwa sababu shule ni nini? Shule ni mfumo maalum wa aina fulani ya mafunzo yanayopandikizwa kwenye akili ya asili ya Mungu au ya kuzaliwa alionayo mtu. Kwa shule haifanyi mtu kuwa na akili, lakini shule inaweza kumuingizia miingizio ya maarifa fulani mtu ili awe kama wao wanavyotaka. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi tunasema aina za elimu huwa zinaua uwezo wa asili wa utendaji wa akili. Ukiandaliwa leo kuwa daktari, unataka kuelewa akili yako itajielekeza kwa professional ile, unabaki daktari. Na kama siku hautaajiriwa kwenye kile uliendelezwa nacho, unashindwa kuyasukuma maisha. Lakini sisi tuliumbwa kuwa na akili multipurpose ambayo yenyewe inaweza ikafanya mambo 100. Kitu cha ajabu kinachoshangaza, utanielewa kidogo leo.
Mwanadamu ndiye aliyefumbua kompyuta. Amefumbua mifumo ya Microsoft. Na dunia inaendeshwa kwa hiyo mifumo. Mwanadamu mwenye akili aliyefumbua kompyuta na kuweka hiyo mifumo ya kufanyia kazi kompyuta. Leo hii mwanadamu hawezi kupiga hesabu mpaka kikokoto. Nini kimetokea? Kuna kitu kimekufa ndani. Kimeuawa na mifumo ya elimu ya dunia. Kwa sababu elimu ya dunia ni nini? Na niseme hili kwenu kanisa. Watu wengi wanadhani mtu mzuri na aliyefanikiwa duniani ni yule aliyetoka na GPA nzuri darasani. Mimi nataka nikwambie, wewe ulifaulu mawazo yaliyeleta mtaala wa hiyo elimu. Yaani yeye amekulazimisha uwaze kama yeye. Halafu alikutungia mtihani wa mawazo yake yeye, na alitaka ujibu kama anavyotaka yeye, ili awe na uhakika kwamba unawaza kama yeye. Hatukuumbwa kuwaza kufanana. Na ndio maana wasomi wengi walio graduate vizuri, wenye GPA nzuri, ndio maskini wakubwa dunia. Hawana hela kwa sababu hela haiji kwa mfumo wa elimu. Hela inakuja kwa mfumo wa asili ya ama kuumbwa ama kuzaliwa. Na ndio maana mafanikio ya mtu yanategemea yeye ni mtoto wa nani. Sio ulisoma Harvard. Mimi sina shida na wewe unayesoma. Na hata mimi watoto wangu wanasoma. Wengine wako nje ya nchi, wengine wako hapa Tanzania, wako vyuo vikuu. Wanasoma. Lakini maisha yao hatima haitaamriwa na shule. Itaamriwa na ama aliyewaumba ama aliyewazaa. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Itaamriwa na ama aliyewaumba ama aliyefanyaje? Aliyewazaa. Kwa sababu asili ya kuzaliwa kwako yatoka wapi? Asili ya kuumbwa kwako. Bezaleli alijazwa akili. Utasoma kwa muda wako. Na nataka utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 55 mpaka wa 58. Utaona mtu mmoja anaitwa David. Huyu alikuwa mfalme, lakini kabla ya hapo udogo alikuwa anachunga kondoo na mbuzi za baba yake. Siku moja akiwa na miaka 17, baba yake mzee Yese alimwambia, nenda kawaangalia ndugu zako, ujue wa hali gani, kama wana hali nzuri ama mbaya, na wapelekee chakula kidogo. Daudi akaenda, akafika kule kwenye eneo la vita, akakutana na wale ndugu zake wanapigana hiyo vita. Lakini mpaka kwa siku 30 walikuwa hawajapigana kabisa. Kwa nini hawajapigana kwa hizo siku? Kulikuwa na shida imetokea. Goliath shujaa aliyepigana vita miaka 40 hajawahi poteza vita, alikuwa kila siku anatokeza, anawatukana Israeli na anatukana Mungu wa majeshi ya Israeli. Bahati mbaya sana timu yake wanatukana Mungu wa majeshi ya Israeli mbele ya kijana wa vita ambaye hajawahi kwenda kozi yoyote ya jeshi, lakini anamjua Mungu wa vita, anamjua Mungu wa majeshi ambaye amemfundisha vita kwenye mikono yake. Amepiga simba ameua, amepiga dubu ameua, kwa ajili ya kutetea kondoo na mbuzi. Yale maneno ya Goliath yakamwingia Daudi. Akauliza, huyo Mfilisti ni nani ambaye hajatahiriwa hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Akasema, nimemwangalia huyu jamaa, hahitaji jeshi la watu 10 wala jeshi la watu 100. Anahitaji mtu, na hahitaji askari wa kupigana naye, anahitaji raia, na hahitaji raia mtu mzima, anahitaji mtoto. Hahitaji upanga, anahitaji fimbo. Si unanielewa? Ni wewe huwa unakuza matatizo na unaona hauna nyenzo ya kutatua matatizo, kwa sababu ushindi wa vita ni mtazamo ulionao ndani yako. Mtazamo ni zao la fikra. Fikra ni mchakato wa kiakili. Kwa kadiri ambavyo akili yako itafungwa kiroho, utashindwa kupata revelation. Revelation ni nini? Revelation ni Ufunuo ni jambo lililokuwepo siku nyingi, ila akili yako haikuwekewa wazi. Ufunuo sio jambo jipya.